Kongamano kuu la Kiswahili kwa shule za sekondari limefanyika kwa ushirikiano na shirika la The Standard Group kupitia kipindi cha Nuru ya Lugha na shirika la Ramani Africa. Zaidi ya wanafunzi 800 kutoka shule mbalimbali za sekondari walihudhuria kongamano hilo na kuhamasishwa kuhusu mbinu za kuboresha matokeo ya somo la Kiswahili. Wataalamu waliohudhuria walihimiza serikali kuwekeza zaidi katika sekta ya elimu ili kuimarisha viwango vya elimu nchini.
Mbungulu mwenzangu, ukiwafanyia wenzako maovu, haya ndio yatakupata. Twende zetu.
Bobea wako poa, kazi zao tiatiki, elimu wamejaliwa, hilo utaliafiki, vipaji wanainua, kongamano letu kuu leo twalishuhudia, wakataba ushairi hapa mwisho ninatua, tuzidi kuwa tayari elimu kuichukua, tuzidishe zetu ari, mwisho tutafanikiwa. Kongamano letu kuu leo twalishuhudia.
Shabash. Asa makofi zaidi jamani, makofi kwa Mr. Muhammad, sauti ya kinanda huyu.
Mkurugenzi wa shirika la Ramani Africa Educational Services, na tumeshirikiana na Radio Maisha kupitia kwa Nuru ya Lugha akiongozwa na Bwana Victor Mulama ambaye tumekuwa tukifanya kazi naye katika sehemu inaitwa Kuna Kichwa, na tumeona kwamba uhusiano uendelee zaidi ya kuenda nyanjani ili tukashirikiane kuleta kongamano kama hili, kwa sababu tumetambua kwamba katiba ya mwaka 2010 imesema kwamba Kiswahili ni lugha rasmi na lugha ya taifa, na Kiswahili lazima tukipe kipaumbele ikiwa lugha yetu ya Kiafrika. Kwa hivyo hafla kama hizi zinaleta kuwapa wanafunzi umuhimu wa lugha ya Kiswahili. Leo tumefurahi kwamba tumekuwa na wanafunzi takriban 810.
Sweet melody.
Bank iko nawe kila hatua.
Na karibuni sana katika kongamano hili kuu la Kiswahili kwa shule za upili.
Wewe na hey! Ah, DJ tupe kitu.
Asante, asante sana. Hey. Asante, asante sana. DJ, ningependa uweze kuwekea nyimbo moja. Wakiendelea kusakata densi, najua kuna marafiki walioko na zawadi, wakija wakileta zawadi hizo. DJ, tuendelee.
Haya, kweli kweli. Haya, mnaweza mkawapea majamaa na marafiki na ndugu.
LG. Ah, LG. Na mpenzi wangu hani, simoni tafrani, namwita hani aonekani.
Hapo walishe walishe. Eti karibu taratibu. Asanteni ndugu mnaoingia, karibuni katika harusi ya Magwasha. Wakati ni wa zawadi, zawadi zije sasa. Wakati ni wa zawadi.
Toka niondokee wewe. Mbona tutakuniaibisha mbele ya jamaa zangu?
Mbona unataka kuniaibisha bila kazi yangu?
Wewe pia wewe toka.
Pia mimi sitoki.
Yaani tulikuzimia wifi.
Basi hakuna aliyejua ile gari jekundu ama yule mwanamke aliyevalia gauni jekundu alikuwa nani.
Na karibuni sana katika kongamano hili kuu la Kiswahili kwa shule za upili. Tayari nimetaja shule hapa na pale, na bila shaka ningependa tena tuwapigie hao ambao wamewasilisha uigizaji hapo makofi. Makofi kwao jamani! Vigelegele, shangwe na vigelegele! Asante sana, barabara kabisa. Na nitakuwa leo mfawidhi wenu, mfawidhi, jina langu ni Msaifu Mabruki. Mimi ni mkalimani, vile vile mwalimu wa Kiswahili na mtafsiri na pia mchangiaji katika kipindi cha Nuru ya Lugha pale Radio Maisha. Asante sana. Kwa hivyo sasa hivi ningependa kuchukua fursa hii kuitambulisha kampuni ambayo pia ni waandalizi, ambao pia ni miongoni mwa waandalizi wa kongamano hili kuu la Kiswahili, kampuni tajika, kampuni iliyobobea, kampuni ya Ramani Africa. Tupigeni makofi kwa Ramani Africa, sote makofi. Sasa hii nimwalike mkurugenzi wa Ramani Africa, anaitwa Danson Bobea.
Anaitwa Mabruki, rafiki yangu huyu wa dhati. Kwa hivyo walimu wetu pamoja na wanafunzi, hamjambo? Hamjambo tena? Naam, mimi naitwa Bwana Bobea, mkurugenzi wa shirika la Ramani Africa, waandalizi hafla ya leo pamoja na shirika la Standard ambao tumekuja hapa Makani ama hosts wa siku ya leo, na lengo letu ni moja tu, kwamba Kiswahili kinawezekana na A ni lazima. Sema hivyo. Mbona sisikii wanafunzi jamani? Tuseme Kiswahili kinawezekana na A ni lazima.
Kiswahili kinawezekana na A ni lazima.
Yeah, asante. Nimefurahi kuona walimu na wanafunzi wa shule mbalimbali, marafiki zangu. Naomba kwamba shule zitambuliwe. Kina Precious Blood naona hapa mbele, Kibra Secondary, Upendo, nimeona Thika School for VI, nimeona shule nyingi tu. Ubaya sasa nikutaje chache, niache niwakaribisha. Tunaomba kwamba hospital hii nimeona, msijali. Ushawataja eh? Asante. Kwa hivyo tunaomba kwamba mjisi kuwa nyumbani na tafadhali usitoke hapa kabla ya kupata alama ya A. Wanafunzi mpo? Wanafunzi mpo? Alafu tuimbe wimbo mmoja eh? Ta, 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 ta. Silabi ni nini? Silabi ni nini? Aha, hilo ni pigo. Kwanza ni nini? Irabu. Aha. Ehe. Aha. Aha. K, K, K.
Tunabobea, tunabobea
Na Bwana Bobea, Bobea TV.
Tunabobea, tunabobea
Na Bwana Bobea, Bobea TV.
Tabaradi. Silabi ni nini? Silabi ni nini? Aha. Silabi ni nini? Aha. Kwanza ni nini? Aha. Ehe. Aha. Aha. Basi silabi ni pigo la sauti.
Au pigo la tamko katika neno. Kinachotamkika ndicho silabi. E, nda, silabi mbili. Mgo, njwa, silabi tatu. O, o, aha. Silabi ni nini? Silabi ni nini? Aha. Silabi ni nini? Aha. Kwanza ni nini? Aha. Ehe. Aha. Aha.
Kofi!
Wanafunzi sawa, mengi tutasoma baadaye. Bwana Bobea ni jina langu, na hizo nyimbo zinapatikana kwenye YouTube Bobea TV. Sema Bobea TV. Sema Bobea TV. Kwa hivyo andika, ukifika nyumbani ama shuleni, tafuta Bobea TV. Tutazungumza baadaye. Asante.
Jamani, vigelegele na shangwe. Sadakta kabisa, sadakta. Bobea kweli mwenyewe ni mbobezi. Naam, bila shaka. Naam, ningependa kumkaribisha nahodha mwenyewe Victor, Comrade Victor Mulama. Mkaribishe mgeni mwingine.
Wanafunzi oye! Wapi sauti ya Kiswahili? Wanafunzi oye! Basi jina ni Victor Mlama, ni nahodha wa kipindi cha Kiswahili, kipindi ambacho wapo kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 5.
Shule.
Daniel Kiama, PKSS, Peter Kibukosya Secondary School.
Nashukuru sana Peter Kibukosya, jina kubwa hilo. Haya, kuna hili neno barabara na kuna neno barabara ama barabara, barabara, barabara na barabara. Naomba sasa uniambie silabi inayokazwa katika neno mojawapo kati ya hao mawili inamaanisha mambo ni shwari tu. Tunakaza silabi gani?
Barabara unakaza bara bara na barabara unakaza ya kwanza.
Jibu tu swali kwamba katika neno barabara ama barabara kuna mojawapo linamaanisha shwari ama mambo sawa.
Barabara.
Tunakaza silabi gani katika hilo neno?
Barabara ya ra unakaza ra.
Ra gani? Kwa sababu ni mbili.
Ya pili.
Ya pili kutoka wapi?
Ya kwanza ba.
Ya kwanza kutoka wapi?
Ya kwanza kutoka, okay, barabara.
Na
Ba ra unakaza ya kwanza.
ya kwanza. Ya kwanza. Makofi kwake. Ya upili ya
Loreto Convent Mombasa.
Naam, shule ya upili ya Loreto Convent Msongani. Usijali mchecheto. Mwambieni kuna kichwa.
Kuna kichwa.
Asante sana. Haya, swali lako ni jepesi tu. Naomba tofauti moja baina ya hizi sauti ba na s. Ba na s. Nipe tofauti moja. Haya, msimsaidie. Naam.
Ba ni sauti guna, S ni sauti siguna.
Naam. Sadakta. Kofi kwake. Inaonekana maswali yangu kila mtu anayapata eh? Jina na shule.
Kwa majina ni Tayanka Njalis, shule ya Precious Blood River.
Naam. Naam. Mwanafunzi wetu naomba utufananishie sauti O na U. Tufananishie sauti O na U.
Sauti O na U hutamkwa nyuma, sehemu ya nyuma ya mdomo.
Amesema zote hutamkiwa sehemu ya nyuma. Amepata mamenoa. Amepata mamenoa. Amepata mamenoa. Amepata. Makofi kwake.
Sababisha yeye kupachikwa jina Cheusi Dawa. Umeona? Magulamu wote katika kitongoji cha Twiliko waliowahi kukutana naye, ima walipinda shingo ama mashingo yalikuwa na matatizo. Unaweka kichwani. Tumeona msichana mrembo, sio? Sasa tunataka kusoma kisa chako, Zainabu alifanywaje? Kila mtu ameelewa? Tuangalie kisa ambacho unafaa kuanza na taharuki. Ambia mwenzako taharuki. Kuza hamu ya mtahini kutaka kusoma kisa chako. Unaanza kisa chako hivi: dunia haishi maajabu, na maajabu hayawi maajabu bila kupata wa kuyaajabia. Totole alitokea katika familia iliyoabudu umaskini, alikula alichokipata, si alichokitaka. Unanielewa sijui?
Sasa Kikwai si mshamuona? Kikwai ndo huyo hapa. Alafu kuna mama Masi naye yuko.
Sauti. Katika sauti tunatarajia ujue aina mbili za sauti, sifa tatu za irabu, sifa tatu za konsonanti, utakuwa sawa kabisa.
Ukiongeza sauti mwambatano, na kila wakati mwanafunzi anapoambiwa sentensi mwambatano anakuambia mbwa. Mbwa si sauti, mbwa ni neno. Kwa hivyo unapoambiwa sauti mwambatano usema mbu ama mbwi ama ndi ama ndui, lakini sio mbwa, manake hilo ni neno. Jambo jingine mwanafunzi, nenda katika sehemu ya silabi. Katika silabi tunatarajia ujue maana ya silabi. Tumeimba kwenye wimbo ni pigo la sauti. Aina za sauti wazi na funge. Miundo ya silabi: irabu, konsonanti, konsonanti irabu, konsonanti mbili na irabu, konsonanti tatu na irabu. Hiyo ni miundo ya silabi. Tunatarajia mwanafunzi ukijua hiyo uingie katika shada. Shada tunasema ni mkazo. Ukianguka swali la shada, sijui utapata lipi jingine. Au zimesalia dakika 5. Shada tunatia katika silabi ya pili kutoka mwisho. Lakini kuna baadhi ya maneno ambayo shada inatiwa mahali pawili tofauti. Nimeuliza hilo swali kwenye chemsha bongo hapa. Barabara na barabara. Kwa hivyo wewe tamka, lakini unapotamka ujue lazima neno moja kati ya hayo mawili liwe na shada silabi ya pili kutoka mwisho, lazima. Kwa hivyo ni barabara ama ni barabara, ni walakini ama ni walakini, ni ala ama ni ala. Lazima moja liwe na silabi ya pili kutoka mwisho. Katika kiimo mwanafunzi ujue aina za sentensi kimajukumu. Mlisikia nikiuliza hilo swali. Tunapoingia katika maneno, ujue miundo ya maneno. Mlisikia nikiuliza VV KKV, wanafunzi baadhi yao wanakuwa kalemewa. Ukishajua miundo, ujue aina za maneno. Aina za maneno zina alama takriban 20. Neno ukadurusu vizuri, nomino na aina zake 6, vivumishi na aina zake 12, viwakilishi na aina zake 11. Na unaposoma vivumishi kwa mfano, zama kidogo, vivumishi vya pekee, jua matumizi ya ote, oote, ingine, ingineo inamaanisha nini. Vivumishi vya a unganifu, gari la mwalimu, gari la kwanza, naibu wa mwalimu mkuu, kidato cha 4, hizo dhana ni dhana gani ambazo zinawakilishwa pale? Vivumishi vya nomino ni vivumishi vya aina gani? Zama katika aina za vitenzi, kitenzi kikiwa kimoja kinakuwa halisi, mwalimu anafunza. Vinapokuwa viwili kinakuwa kisaidizi na kikuu, angali anafunza. Alafu kuna vitenzi vishirikishi, yeye ni mwalimu, na kuna vishirikishi vikamilifu, yeye alikuwa darasani. Pitia. Vielezi pia vinaitwa chagizo, aina ni 4 tu: namna, wakati, idadi na mahali. Lakini vielezi vya namna ni aina 6, pitia vyote, vikariri, mfanano na mambo kama hayo. Ukimaliza chagizo, pitia kuna kitu kinaitwa mwingiliano wa maneno. Nimeuliza swali, tumia neno hivi kama kivumishi, kama kiwakilishi, kama kielezi, pitia mambo kama hayo. Usisahau pia mzizi wa maneno na viambishi katika maneno. Na mzizi wa maneno kuna mitego. Ninapokuuliza mzizi wa neno walimkimbiza, wewe utasema ni nini kila mtu? Nimesikia kimbizi, wengine wamesema kimbo.
Funza kuwa usipopita mtihani bado kuna fursa ingine ya kufanya vitu vingine vinahusiana na Kiswahili. Hata kama hujapita mtihani, lakini unaelewa hiyo lugha ya Kiswahili, itakusaidia na utapata malipo baada ya siku.
Kama mshairi napenda kuwashukuru sana kwa sababu wao kuandaa kongamano kama hili ni jambo kubwa sana.
Kuna wengi ambao wanafaulu katika mitihani, lakini si chochote si lolote. Wanapofika katika ulimwengu wa kazi, inakuwa ni vigumu kutangamana na wengine.
Kuhamasisha wanafunzi, walimu na wale wako hapa kuhusu magonjwa ya macho, mapua, masikio na koo.
Ingawaje mimi ni mwalimu wa Kizungu, nimesoma mengi sana. Nimekutana na mabingwa wa Kiswahili.
Kikubwa ni kuendeleza masuala ya elimu na kufanya wanafunzi wajue kwamba mazingira ya darasani si tu ya kuishia darasani. Wanajifunza darasani ni yale yale ambayo yapo katika mazingira ya kikazi kwa watu ambao wako nje. Kwa hiyo mwanafunzi yote asihisi kwamba pengine anapoteza muda ama anafanya fanya tu, bora ameenda shuleni. La.
Naamini kwamba wanapotoka hapa hawatakiona Kiswahili jinsi walivyokuwa wakikiona tena. Tunashukuru shirika la Standard kwa kujitolea kimasomaso kufanya shughuli kama hizi na pia mashirika machache ambayo yanaunga mkono mambo kama haya, tukiomba kwamba ni vizuri pia mashirika mengine yajitokeze kutetea lugha yetu ya Kiafrika hii, manake hii ikienda ndio thamani yetu, ndio lulu yetu itakuwa mwisho. Na
Ni kongamano muhimu sana la kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaendelea kutukuzwa.